Usiache kuomba, inakusaidia kuwa macho kiroho. Lakini wakati huo huo unapokuwa unaomba, unapewa nguvu, unatiwa nguvu ili usishindwe. Unatiwa nguvu ili usishindwe. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo uradhi wa roho ndio ushindi wako. Amina kubwa. Amina kubwa. Uradhi wa roho yako ndio ushindi wako. Lakini udhaifu wa mwili ndio kushindwa. Sasa jaribu linapokuja linaupiga mwili, halafu Roho Mtakatifu anahuisha mwili wako. Maandiko yanasema japo utu wetu wa nje unachoka, lakini ndani tunaimarishwa siku hadi siku. Unapewa nguvu siku hadi siku. Unaimarishwa siku hadi siku. Unakuwa tayari kusonga mbele. Maana maombi yamekuimarisha. Umepewa tena kitu kipya. Haleluya. Jaribu linapokuja, hata wakati mwingine watu wa kusaidia wapo, linakuwa la kwako. Unamwambia huyu ni kama ako busy. Sasa namna gani ya kujiandaa ni kuomba. Mwombaji ana faida nyingi sana, na adui anapiga maombi vita, kwa sababu unapokuwa unaomba, Biblia imeahidi ushindi. Upo ushindi kwa mtu ambaye anaomba. Huwezi ukachoka, unatiwa nguvu, unaimarika. Yesu pamoja kwamba amekabili jaribu zito sana, kila alipokwenda kuomba alirudi na nguvu mpya. Kila alipokwenda kuomba alirudi na nguvu mpya. Kwa hiyo kuomba kunakupa nguvu mpya, unakuwa mpya kama vile tai anavyopewa nguvu mpya kila wakati. Hata mtu wa Mungu mwombaji anapewa nguvu mpya ya kuwa mtu wa tofauti kila siku. Huwezi ukachoka, huwezi ukachoka, huwezi ukachoka. Sasa muda wa kuomba wakati mwingine haupatikani, hutaupata. Si kwa sababu hutaki, muda hautapatikana. Utakuwa busy na mambo yako ya msingi kabisa. Sasa usitake muda ambao ni wa ziada kuomba, lazima utengeneze muda. Unanielewa? Lazima utengeneze muda. Create your own time. Usisubiri muda ambao utauona uko huu ndio muda afu nifanye hivi. No. Tengeneza muda, weka ratiba. Kama vile ratiba ambayo mtu anajipangia kwenda kazini, hata kuomba lazima utengeneze muda. Vinginevyo hutaupata. Haupo. Utagundua kila wakati na feli. Unataka kuomba lakini muda umeisha. Muda haupo. Tengeneza muda wa kulala, tengeneza muda wa kuamka. Usingizi hauwezi kukuacha bila kuuacha wewe. Kwa usingizi upo mwingi, na usingizi wakati wa usiku hauwezi kukuacha kama una afya njema. Utalala mpaka asubuhi. Mtu mwingine anataka Roho Mtakatifu amwamshe kwa kiwango kipi? Maana kuamsha na Roho Mtakatifu ni viwango vya juu. Ni vizuri kuamsha na alamu kwenye simu yako ama kwa namna nyingine yote kuliko kusubiri Roho Mtakatifu akuamshe. Unajijaribu. Na Roho Mtakatifu atakuamsha kama uko consistent. Yaani kama umefika mahali ratiba ya kuamka saa 8 ni maisha, Roho Mtakatifu atakuamsha muda huo kama umedumu katika hilo. Roho Mtakatifu anaweza kuendeleza tabia ambayo umeidumisha. Kama unanielewa. Tabia uliyoidumisha Roho Mtakatifu anaweza kaisimamia. Tabia ambayo umeidumisha Roho Mtakatifu ataitumia. Lakini hii ya kupambana kuomba na nia yako yenyewe pia ni vita kuomba, lazima ujitengenezee mfumo mwenyewe. Weke alamu uamke na uiweke wazi mifumo yako. Unapoamka unaweza kuwa unasinzia, unatembea.
Lazima uiambie akili yako, mwili wako na ufahamu wako kwamba sasa nyamaza kimya, usingizi uondoke, nataka niombe. Lazima mifumo yako ijue kwamba kuna jambo la muhimu kwako. Huu mwili unasikia kutoka kwako, unaweza ukautisha, ukauelekeza cha kufanya na ukakubali. Shughuli ya maombi sio nyepesi, maana ndio ushindi wa mtu. Ukiamka unaweza kasinzia kabisa, yaani unaomba unasinzia. Sasa uambie mwili wako kwamba huu ni wakati wa kuongea na Mungu. Mwili wako unasikia, ufahamu unabadilishwa, tayari unaanza kuona usingizi umepotea, unaanza kuomba na utaona ushindi wa mambo mengi. Haleluya! Utatiwa nguvu wakati unapopitia changamoto mbalimbali. Hutahitaji hata uende kwa rafiki zako, hutakuwa mtumwa. Maana simu ambayo umeilaza kwenye chaji, kwani unahitaji tena kuhangaika kwamba haina chaji? Watu wanapoenda kulala naweka simu kwenye chaji ili amke ikiwa na chaji. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunapoomba tunajichaji, tunapewa nguvu. Unaamka umekwisha kuwa charged. Siku mimi nikilala mpaka asubuhi sielewi siku inakuwaje, na kuwa mnyonge. Hata tu nikiona dalili ya jambo fulani nahisi kama linaharibika, sina ujasiri na kuwa dhaifu. Lakini kama uliomba, kila kinachotokea una ushindi mbele yake. Kila kinachotokea una ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na nielewa lakini. Kwa hiyo Mungu ndiye mwenye kutuwezesha. Wakati unapokuwa unaomba, Mungu anakuwezesha sasa. Maombi unapoomba pia ni njia ya kubadili mtazamo, perception. Mtazamo, perception. Mtazamo ni kitu kibaya sana. Unaweza kaona kitu kwa mtazamo ambao ni dhaifu na ukashindwa kuvuka mahali pale. Yaani ukaona kitu kwa mtazamo dhaifu, likawa jaribu kubwa, ukashindwa hata kuvuka mahali hapo. Kwa hiyo unapoomba unabadilisha mtazamo. Ukisoma katika sura ya 6 kitabu cha Danieli, tuanzie mstari wa kwanza pale. Ilipendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku, katia sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli, sikiliza hapo sasa, nisikiliza hapo. Hapo ndio nisikiliza vizuri, mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu, Kila siku akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono wako pale ulipo. Nini kinachomsukuma Danieli aanze kuomba wakati kuna marufuku imewekwa? Nini? Jibu jepesi, Danieli alijua jaribu lililoko mbele yake halina mlango wa kutokea mpaka atakapoomba. Wala si kwamba aache kuomba, maana hila zimepangwa juu yake. Kuna hila ambazo zinatakiwa ubaki na msimamo na Mungu tu. Kama unanielewa, kuna vitu ambavyo inabidi udumu na msimamo wa kimungu, wala sio kucompromise, wala sio kukubaliana. Njia ambayo inaonekana machoni pako inaweza kuwa ya muda. Ukikubali hiyo njia, litakuja jingine tena la kukutoa nje kabisa na Mungu. Daniel angeweza hata kuacha asiombe, maana lengo lao walitaka asiombe. Lakini Daniel alijua kwamba kwa kutokuomba, moja, atamkosea Mungu, lakini mbili, watesi wake watatafuta jambo lingine. Adui yako anapokuwa anakufuatia kwa jambo moja, ukapatana naye katika jambo lile, hataishia pale, atainua jambo lingine. Adui ana vitu vingi vya kukuinulia. Kikubwa uwe na msimamo, baki na Mungu ili Mungu ashughulike na maadui zako. Kwisha. Kwisha. Baki na msimamo wako ili Mungu ashughulike na maadui zako, ashughulike na mazingira yako. Maana mtu ambaye ni adui ana mbinu nyingi. Kuendana naye ni kupoteza wakati. Atainua kitu kingine. Kukubaliana naye ni kuingia kwenye mtego. Usikubaliane na adui, maana hayupo kujipatanisha na wewe, yupo kukutafutia madhara. Kwa hiyo kuomba ndio njia ya kumshinda adui yako. Unapoomba adui yako, kila atakachopanga, kila wazo lake la sirini litaharibika. Mwisho atakuona ni mtu ajabu, kwa sababu yuko anayeshughulika naye sirini huko huko. Kila anachokipanga Mungu anashughulika naye sirini huko huko. Kila wazo lake la kitandani Mungu anashughulika naye. Haleluya.